Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Pindi mnapokuwa viongozi, mmepewa utawala, antufsidu fil ardhi, mmepewa majukumu, unafanya ufisadi katika ardhi. Watuqatti'u arhamakum, kwamba mnakata kizazi. Ulaika la'anahumullah, watu hao wenye kufanya ufisadi katika ardhi na wenye kukata kizazi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Fa asammahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa uziwi. Wa a'ma absarahum, na akawapofua macho yao. Afala yatadabbaruna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna, je hamzingatii? Afala yatadabbaruna alqur'ana, je hamuzingatii Qur'ani? Ama ala qulubin aqfaluha, ama katika nyoyo zenu kuna kufuli. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza haya kwamba kukata kizazi ni katika jambo ambalo baya, ni katika jambo ambalo baya sana, na katika jambo ambalo linamtia mtu katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumeona hili jambo ni baya. Sasa kuingia katika asbab min asbabi alkhusuma baina alaqarib, sababu zinazopelekea watu kukatana, sababu ambazo zinapelekea watu kukatana, dhaifu iman, kwamba watu imani zao ni dhaifu, imani imekuwa ni dhaifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mnamuomba Allah subhanahu wa wal arham, pamoja na kizazi. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu ni raqib, mwenye kukufuatilieni. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua nani mwenye kutaka kuunganisha na nani mwenye kufanya tu kwa ajili ya maslaha, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanafanya kwa maslaha, manake si kwa kuunganisha, ni kwa maslaha, kama vile walivyofanya ndugu yake ndugu zake Sayyidina Yusuf alayhi salam. Ndugu zake Yusuf walipotaka kumchukua Binyamin kwa Sayyidina Yakub, wakamwambia fa arsil maana akhana, si ndio? Fa arsil maana akhana, basi tuachie twende na huyu nani, na huyu ndugu yetu. Wamemtaja nani? Ndugu yetu, akhana, ndugu yetu. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya maslahi. Kule ukienda naye, kwa sababu wameambiwa kwamba wasipokwenda naye hawatopata kitu. Walipokwenda kwa baba yao wakamwambia fa arsil maana akhana, ndugu yetu. Angalia maslahi, Na maslahi yanakuwa ni mabaya. Lakini walipokwenda kule, alipotiliwa kile kitu akaonekana ameiba, Wakasema vipi? Inna ibnaka saraka, hakika ya mwanao, si ndugu yetu tena, mwanao amefanyaje? Mwanao ameiba. Maslahi mabaya, maslahi, kwa sababu pale walikuwa wanataka kwenda naye ili wapate chochote, lakini walipofika kule, walipofikwa na janga, amekuwa tena si ndugu yao tena, wanamwambia kwamba inna ibnaka saraka, kwamba hakika ya mwanao huyo amefanyaje? Ameiba, si ndugu yetu, hawajasema ndugu yetu. Sasa ukiangalia kwamba katika asbabu ambazo zinapelekea kupatikana qati'atur rahim, kupatikana migogoro ya mizozano ya kukatana katika familia ama katika jamii, basi jambo la kwanza ni dhaifu iman, imani kuwa ndogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, yule ambaye mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi aunganishe kizazi, aunganishe kizazi. Wa qillatu taqwa, katika sababu ya pili vile vile dhaifu iman na qillatu taqwa, na uchache wa uchaji Mungu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kwamba uchaji wetu umekuwa mdogo sana, na ndio maana haya yote yanatokea. Lau ingelikuwa tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwezi ukaufuta udugu kwa ajili ya kosa, lakini futa kosa kwa ajili ya udugu. Sijui tumefahamiana? Maanake huwezi ukaufuta udugu kwa ajili ya kosa. Maanake unaweza kusema kwamba tamsahu al-ukhuwa li ajli al-khata, huwezi ukafuta kosa huwezi ukaufuta udugu kwa ajili ya kosa, walakin tamsahu al-khata li ajli al-ukhuwa, lakini futa kosa kwa ajili ya udugu, futa kosa kwa ajili ya udugu, kwa sababu udugu si wewe tu, hakuna ambaye ametaka huyu azaliwe na fulani, huyu azaliwe na fulani. Ingelikuwa hivyo, ingelikuwa hata hii kuzaliwa Uislamu, ingelikuwa hakuna aliyotaka kuzaliwa Uislamu, hakuna. Tumejikuta tu tumezaliwa, alhamdulillah ala minna, sote ni Waislamu. Hakuna aliochagua kwamba mimi ni Muislamu au mimi ni wa dini fulani. Tumejikuta alhamdulillah, au tumezaliwa hali ya kuwa tumeingia katika Uislamu. Na vile vile huwezi ukachagua ndugu, maana ukasema huyu namtaka, huyu simtaki, huyu hivi, huyu hivi. Ni jambo baya sana. Sasa katika asbab ambazo zinapelekea kukata ukoo, udhaifu wa imani na uchache wa umchaji Mungu, wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine, wal inshighalu bidunya, na dunia kutushughulisha, kwamba ukiangalia watu wengi ama familia nyingi zimekatana kwa ajili ya dunia tu, kwa ajili ya dunia, maslahi ya kidunia yamekatana kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Huyu anajiweza, huyu hajiwezi, huyu hataki kumsaidia huyu, huyu jeuri, huyu kamtukana huyu, basi masala ya dunia. Wanizaati wal khilafati almaliya, na migongano na kutofautiana kwa ajili ya mali. Ala sharikati, mali zile za ambazo za pamoja. Wal mawarith, na vile vile mali za mirathi. Na hapa ndo pabaya kwenye mali za mirathi, hapa ndo pabaya, na hapa wingi wao ndo wamekatana kwenye hapa, kwenye mali wal mawarith wa ta'khiri qismatuha, na kucheleweshwa kugawanywa mirathi. Hapa panapelekea ugomvi. Mara nyingi watu hukatana hapa kwenye mirathi, watu wanakatana hapa kwenye mirathi kwa sababu ya kucheleweshwa kugawanywa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anatuambia kwamba maiti ishakuzikwa, basi hii mirathi inatakiwa ifanyaje? Ifanywe faul, ifanywe faul, ifanywe faul, ifanywe haraka kugawanywa, kwa sababu ni fitna, ni fitna. Na ndio majumba mingi watu hawasemeshani kwa ajili ya mirathi. Huyu kachukua haki ya huyu, huyu kachukua haki ya huyu, huyu kachukua haki ya huyu. Lakini ndo tunarudi kule kule, la tamsahu al-ukhuwa liajli al-khata, usifute udugu kwa ajili ya kosa, kwa sababu hakuna asiyekosa.
Maana kuna wengine hao hawasemezeki wao, hata ukamsemeza vipi hataki kusikia. Ndio wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum. Allah mapauziwi. Hata ukiambia ya haki, ukimtajia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hasikii. Tambua kwamba huyu tayari amepewa uziwi. Fa asammahum wa a'ma absarahum, na macho yake yamepofuliwa hayaoni. Sasa katika asbab ambazo zenye kupelekea watu kukatana katika majumba, watu kufanya mizozo, kuchelewesha hizi mirathi, kuchelewesha kugawanya mirathi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, wa idamil adli, na vile vile pia inapatikana kwamba kukosekana uadilifu, al-adli al-abu baina auladi, baba kwa watoto wake. Pia vile vile baba anakosea kufanya uadilifu baina watoto wake, inapatikana khusuma. Inapatikana nini? Khusuma, kwamba baba anampendelea huyu wazi wazi, baba anamfanya hivi huyu wazi wazi, inakuwa inaingia chuki, inaingia kukatana. Vile vile inatakiwa pia na kama mzee ujitahidi sana kufanya uadilifu katika watoto wako, ujitahidi sana kufanya uadilifu katika watoto wako ili yasije yakapatikana madhara haya ya qati'atur rahim wa husuli talaqi baina al-aqarib, na kupatikana talaka baina ya watu ambao wa karibu wameoana. Na hapa ndo pabaya, hapa ndo pabaya. Hawa ambao wameoana majamaa hawa wameoana, mtu kamuoa mtoto wa ami yake, mtoto kamuoa mtoto wa shangazi yake, kamuoa mtoto wa mjomba wake, basi pindi wanapokuja kupatikana, ikapatikana talaka, inakuwa mtihani mkubwa, inakuwa mtihani mkubwa. Anakuwa hajampa talaka, ameipa talaka familia nzima, anakuwa hajampa talaka yule mwanamke. Sasa hapa anatuambia kwamba katika mambo ambayo yenye kupelekea qati'atur rahim wa husuli talaqa baina al-aqarib, na kupatikana talaka baina wale ambao wameoana ndugu. Unamkuta mtu amemwacha mtoto wa ammi yake, kawa ugomvi baina familia ya ammi na huku ugomvi, masikizano hayapatikani. Isiwe hivyo, iwe wao wawili wameachana, lakini wewe unakwenda kwa ami yako, umemwacha, unakwenda kwa ami yako kumtembelea, unafanya naye sila. Lakini ikiwa wewe umemwacha, ikawa tena umeacha familia nzima, hiyo ndo inaingia katika asbabi qati'atur rahim, inaingia katika sababu za kukata ndugu. Idha lam yakun ihsan, ikiwa hamna ihsani, ikiwa hamjasameheana. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kwamba na mkisameheana ndio uchaji Mungu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wa in ta'fu wa an ta'fu aqrabu littaqwa, pindi mkisameheana, watu wametatizana, basi ukamsamehe mwenzako wewe, ukawahi kumsamehe mwenzako, basi aqrabu littaqwa, huko ndo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tupigie mfano kwamba Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Bakar alikuwa na karaba wake Mistah. Mistah huyu ibn Athatha alikuwa akimsaidia Sayyidina Abu Bakar, akimsaidia bimaana akimlisha, akimsaidia. Sayyidina Abu Bakar anajulikana alikuwa ni mtu ambaye anajiweza, mfanya biashara ambaye ana mali, ana biashara zake na ana utajiri. Sasa huyu Mistah ibn Athatha alikuwa akisaidiwa na Sayyidina Abu Bakar. Sasa angalia mfano, manake unawezekana kwamba unaye ndugu yako unamsaidia, ikatokezea kuna makosa ameyafanya, ukamkata. Ukafanyaje? Ukamkata, ukasema humsaidii kwa sababu ya lile kosa ambalo amelifanya. Lakini tambua kwamba hufanyi kwa ajili yake, unafanya kwa ajili ya maamrisho ya nani? Maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Bakar ilipokuja katika kisa cha Ifq, kisa cha Ifqi maarufu, kisa ambacho Bibi Aisha amesingiziwa uovu, na katika watu ambao wamesambaza uovu huo huyu Mistah yumo. Mistah yumo. Sayyidina Abu Bakar akaapa, wallahi la anfiquhu abadan, akaapa akasema, wallahi sitokupa tena mimi, sitokupa tena sadaka yangu.
Sayyidina Abubakar ameapa akasema, wallahi sitofanyaje, sitokupa tena nafaka yangu, sitokulisha tena wewe. Lakini angalia, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, ikateremsha aya kutoka saba samawati. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala ya'tali ulul fadli minkum, na wale katika nyinyi wenye fadla, wasaati, na wana wasaa, Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia, amewapa neema, mnao uwezo, ulul fadli min an yu'tu ulil qurba, kwamba wasiape kwa kutokuwapa watu ambao wa karibu, wal miskin wal muhajirina fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walyafu walyasfahu, na basi sameheni na msahau. So usamehe alafu bado ukawa unakumbuka, maana ndio nishasamehe lakini bado nakumbuka ile dhambi ambayo umenifanyia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia walyafu walyasfahu, na usamehe na ufute. Usamehe na ufute, manake usilikumbuke tena lile kosa, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampende nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala akufutieni madhambi? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala akufutieni madhambi yenu? Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na mrehemevu. Sasa hapa tuangalie wale ambao wenye kukata kizazi, wakawa hawataki, wao hawasikii chochote, hawataki kusamehe. Sasa angalia maneno haya anaambiwa Sayyidina Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal miskina wal muhajirina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu. Wanaambiwa wasamehe na wasahau, watupilie mbali, wasahau. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hupendi, hampendi nyie Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni? Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, ikiwa wewe, ikiwa mimi, ikiwa umekosana na yoyote katika nyumbani mwako, ama jamaa yako, ama jirani yako, ama ndugu zako, basi jitahidi sana kujishusha, jitahidi sana kushuka, jitahidi sana kutaka msamaha wewe wa kwanza, kwa sababu ukitaka wewe msamaha hata wamekukosea vipi, angalia, hakuna dhambi mbaya kama kumsingizia mtu mabaya. Angalia hii hadithi al-ifqi, hawa waliomsingizia tena ummi almu'minin, ummi almu'minin, mama waumini, wamemsingizia machafu. Angalia wewe leo hii mtu amsingizie mwanao machafu tu, vipi unachukuliaje hasira? Hasira yake utatamani mtu mmeze, amekusingizia uovu na hujafanya. Sasa lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kumkataza Sayyidina Abubakar kwamba lile jambo ambalo alikuwa akilifanya kwa lile kosa, basi la tamsahu al-ukhuwa li ajli al-khata, usifute udugu kwa ajili ya kosa, walakin tamsahu al-khata li ajli al-ukhuwa, lakini futa kosa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya udugu uendelee. Futa kosa, udugu uendelee. Usifute udugu kwa ajili ya kosa, futa kosa kwa ajili ya udugu. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyotuamrisha. Sasa waliyafu waliyasfahu, sasa tunatakiwa tusamehe na tusahau, tusamehe na tusahau. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni? Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na mrehemevu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo nimeyazungumza mbele yenu. Ikiwa nimepatia famin Allah, na ikiwa nimekosea faminni min ash-shaytan. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Tumemsikia hadhiri wetu Sheikh Abubakar Hudhaif ambaye amewasilisha mada hiyo. Mada kama tulivyosema jana ni mada itakayoigusa jamii. Humu miongoni mwetu bila shaka tunao mtihani huo ndani ya majumba yetu, na kama tunao mtihani huo katika majumba yetu, kama nilivyosema jana, hata mkosewa yeye akitafuta njia nyepesi, basi bora kwenda yeye akajifanya akakosa, ili kwamba kuondosha husma. Lakini ukisema kwamba utakwenda kujidhalilisha, tayari unamfanya na huyo ambaye anakosea aendelee na kuweka kitu ambacho kesho nyie mnataka mkakutane peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmojawapo akawa anaitema nafasi hiyo bila sababu yoyote. Kwa hiyo Sheikh nadhani katuelekeza, katoa na mifano, na sasa baada ya kwamba tumepata maelekezo hayo, wako wenzetu ambao hawapo hapa, wako majumbani, na zaidi kina mama wapo majumbani na wameona na wamesikia, kwa sababu hapa baadhi ya vyombo vinarusha moja kwa moja hewani, na ndio maana nimepata maswali kutoka katika watu wanaosikiliza huko,
Allahumma salli ala sayyidina
wameona na wamesikia. Sasa la kufanya ni kutii hiyo amri yenyewe au hayo makatazo yenyewe.
la ilaha illallah.
Hapa ninazo simu za maswali ambazo tumezipokea, na kuna ambayo inasema, vipi mzazi aliyepishana maneno na mwanawe kisha mzazi akaamua kumfukuza mtoto wake kwenye nyumba na hataki kuombwa msamaha? Je, mtoto anaishi vipi? Hajakata ukoo ila mzazi amekasirika naye. Hajakata ukoo ila mzazi amekasirika naye, na mzazi kamfukuza, hataki jambo lolote kwake. Nadhani nimefahamika.
Nafahamika na
Hilo ni suala moja, lakini akawa na swali jingine anasema, je, watoto wanaomshutumu mzazi wao kuwa ni mwanga na ndio chanzo cha matatizo yanayowakumba hadi kupelekea watoto kujitenga na mzazi wao. Je, kama ni kweli wanavyohisi, ni sawa wao kujitenga?
la ilaha illallah.
Mengine yapo hapa, lakini tuanze haya mawili sha.
La ilaha illallah. Naam, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwanza tunatakiwa tufahamu, mimi si fatwa wala sina uwezo wa kujibu maswali makubwa, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akiniwafikia kujibu sawabu basi litakuwa sawabu, na ikiwa khata basi itakuwa uchache wa elimu yangu. Itakuwa ni uchache wa elimu yangu. Swali la kwanza kwamba lililoulizwa kwamba mzazi amekosewa na kijana wake, sawa, na mzazi akamfukuza huyu kijana wake, na huyu kijana baadaye akajirudi, akataka kurudi kuomba msamaha kwa mzazi wake, na mzazi wake hataki, hasikii, hataki kusikia lolote. Sasa hapa vipi? Hapa vipi? Je, itakuwa huyo mtoto? Je, kwanza kuna masala mengi ya kujiuliza. Zile radhi za mzazi kwa mwanawe zitampata? Na la pili, je, mtoto huyu akiwa hajakubaliwa msamaha wake kwa baba yake au kwa mzazi wake, Je, atakuwa amekata nini? Amekata kizazi? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu kama wazazi kwamba hakuna mtoto ambaye hakosei. Kama mzazi, hili unatakiwa ulifahamu. Hakuna kijana ambaye hakosei, na ndio binadamu wote, hata huyo mzazi yenyewe anakosea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu bani adam khata, kila mwanadamu anakosea. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, mbora yule ambaye mwenye kukosea akajuta, akatanaba, akafahamu kwamba amekosea, akarudi kutaka msamaha kwa nani? Kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mzazi tunamwambia kama mzazi kwamba ikiwa kijana wako amekukosea na ukamfukuza, sawa, ni haki yako kwamba amekukosea ukamfukuza, lakini sasa mtoto ashajirudi, anataka kurudi kwako, aombe msamaha, kuwa laini, kuwa na huruma. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, we mzazi pia hutaki Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe? Ikiwa una moyo ambao wa kutokusamehe, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, kwamba wale ambao wamegubikwa na madhambi basi wanaambiwa wasikate tamaa. Kukata tamaa na rehema za Allah ni katika madhambi makubwa. Sasa wale ambao wamegubikwa na madhambi wanaambiwa wasikate tamaa. Vipi huyo ambaye anarudi kwako? Na Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Vipi wewe mwanao anakuja amekukosea kweli, kwa nini hutaki kumsamehe? Hata kama unamtia adabu, saa nyingine ni psychology ya mzazi kwamba saa nyingine mtoto amekosea, anataka ile kuja kusamehe, anamwangalia, je, huyu anataka kuja kuomba msamaha kweli ama anafanya ndio amelazimishwa? Maanake saa nyingine inakuwa ikhtibar, mzazi anamfanyia ikhtibar yule mwanawe kutaka kumwangalia, je, kweli amejirekebisha ama anataka. Sasa saa nyingine inawezekana ni tekniki ya mzazi ya kwamba kumwangalia yule mwanawe kwamba ile tauba anayetaka kuja kuifanya kwake yeye ni ya kweli ama anataka kumchezea tu na kumkhadaa. Lakini mzazi unatakiwa uwe mpole, uwe rifq, kwa sababu mtoto tayari akisha kutambua kwamba amefanya kosa mpaka akarudi kutaka msamaha, tambua basi una mtoto mwema. Tambua unafanyaje? Una mtoto mwema, kwa sababu mtoto ambaye alikuwa si mwema hawezi kutanabah makosa yake, hawezi kutanabah makosa yake. Kwa maana hiyo, huyu mtoto hatuwezi kumwambia amefanya katia, amekata kizazi, kwa sababu yeye amefukuzwa na anataka kurudi, lakini ndo mzazi anatia pressure kwamba hataki kumsamehe. Ikiwa kuna wapo watu wazima ambao wanaweza kumsikiliza, mzazi anaweza kuwasikiliza hao watu wazima, basi ni aula atumie hikma ya kuchukua watu wazima ambao watu ambao wanamuweza yule mzazi, waende naye amuombe msamaha mbele yake, na natumai inshallah atakubali biidhnillah inshallah. Nadhani swali langu hili limefahamika. Naam. Na swali la pili kwamba ni mzazi wao mwanga, wani watoto wanamzania mzazi wao mwanga. Kwanza haya ni makosa, ni suul adab. Na katika jambo ambalo tumekosa kulizungumza kwamba katika mambo ambayo vile vile yanasababisha qati'atur rahim ni suul dhanni, dhanna mbaya. Kwa nini humzanii kwamba ni mtu ambaye anaswali? Kwa nini humzanii kwamba ni mtu ambaye anafunga kisirisiri? Kwa nini humdhania anatoa sadaka? Unamzania mwanga, una uhakika kwamba ni mwanga? Kwa sababu dini yetu inataka ushahidi kwamba ni mwanga, toa ushahidi, adila hiyo imethibitika. Lakini sio kumdhania. Kumdhania ndo ndipo inapelekea hii qati'a. Katika madhara na katika asbabu ya qati'atur rahim ni suu dhann, kudhana dhana mbaya, kumdhania mwenzako dhana mbaya, na hasa hasa kumdhania mzazi. Kwa nini tusizaniane dhana iliyokuwa nzuri? Kumdhania mtu vibaya ni katika makosa ambayo makubwa. Kwa maana hiyo, hawa vijana kwamba wamemdhania mzazi wao Ni mwanga, wamefanya makosa. Sasa angalia Uislamu ulipokwenda mbali. Hata akiwa mzazi huyu ni kafiri, basi angalia mzazi ni kafiri, basi unatakiwa ufanyaje? Umfanyie sila, usimkate kwa sababu ya ukafiri wake. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haja kukatazeni kuwafanyia wema hawa, kwamba la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, kwamba hawapigani na nyinyi, hawakutoeni katika majumba yenu, yani makufar, mnatakiwa muwafanye antabarruhum, muwafanyie wema, tuqsitu ilayhim, mwanao kwa wema. Hata kwa maana hiyo mzazi wake wakiwa kafiri, hutakiwi kufanyaje? Kumkata. Hutakiwi kufanyaje? Kumkata. Ikiwa na kuamrisha mabaya, basi mtu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fala tuti'huma, basi usifanyaje? Usiwatii katika mabaya. Lakini katika yale ambayo wanakutuma uyafanye ambayo si mabaya, basi ni wajibu wako, hata kama ni kafiri, juu ya mzazi wako kuyafanya ni wajibu wako, na hufai kumkata mzazi wako hata kama akiwa kafiri. Angalia wanazuoni kina Abdul Barr, wao wamesema hata kama akiwa kafiri harbiyun, anapiga vita, mzazi wako anapiga vita, basi hutakiwi kumkata, kwa sababu asa kwa ule wema wako na kumfanyia wema, basi asa anaweza akapata hidaya kupitia kwako, akaingia katika nini, akaraghibika, akaingia katika Uislamu. Sasa uangalie, ni katika jambo baya kumzania ubaya ndugu yako wa Kiislamu. Acha mzazi wako, ndugu yako wa Kiislamu, kumzania jambo baya, suu dhann. Hili ni jambo ambalo pia linapelekea katika katia, kukata kizazi. Kwa maana hiyo tunawaambia hao ambao wanamzania mzazi wao kwamba ni mwanga, basi wasimkate mzazi wao, wampe dawa. Kama ni kweli ni mwanga, basi wampe dawa, wamlinganie arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akamhidi na akaacha yale ambayo alikuwa nayo. Kwa maana hiyo ukiwa umemfanya katia ukamkata, sasa nani atakayemlingania? Ikiwa nyinyi tayari mshamkata na jambo hili analo kweli, nani atakayemzungumza? Atakayemzungumzia juu hili? Nani atakayemkumbusha? Itakuwa bado nyinyi mna makosa. Kwa maana hiyo mnatakiwa msidhanie mabaya, msizaniane mabaya, msizaniane mabaya. Kwa maana hiyo hao ambao wanamzania mzazi wao juu ya jambo hili, basi tunawaomba wasimzanie mzazi wao baya na warudi wakaa naye kwa wema. Asa Allahu ayahdia, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza inshallah.
Swali jingine ambalo liliulizwa, nakupeni nafasi kwa sababu tunachukua nafasi leo kwa ziada kidogo. Kuna mtu ambaye au kijana ambaye yeye haelewani na mjomba wake.
Arham.
Ilivyokuwa haelewani na mjomba wake, amepeleka fitna kwa mamake, akawagombanisha kati ya mama mtu na ndugu yake.
Subhanallah.
Mama mtu akasema hata nikifa mazikoni kwake siji, au asije hata nikifa mazikoni kwangu. Kijana huyu je, kwa ugomvi huu ambao ukasababisha kukatana wale watu wawili, ndugu zake wana haki ya kumkata yeye sasa, kwa sababu kaleta utengano kati ya wazazi wao? Ndugu zake yule kijana wana haki ya kumtenga yeye?
Ndio. Acha tu nikamate. Nadhani swali limefahamika kwamba huyu kijana naye anafaa kutengwa, kwamba yeye tayari ashafanyaje, ashatenganisha watu. Je, na yeye atengwe? Tunasema kwamba asitengwe. Asifanyaje?
Asitengwe. Tumesema mapema papi, tumesema mapema kwamba la tamsahu al-ukhuwa liajli al-khata walakin tamsahu al-khata liajli al-ukhuwa. Usifute udugu kwa ajili ya kosa, lakini futa kosa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya udugu. Futa kosa kwa ajili ya nini? Ya udugu. Kwamba tayari yeye ashafanya kosa na nyinyi mnataka kulirejea lile kosa. Tayari yeye ashafanya kosa ya kufitinisha. Kwanza amefanya kosa la kufitinisha baina ya mama yake na mjomba wake, na nyinyi mnataka kufanya kosa la qatia. Maana yake amefanya kosa la kufitinisha ikapatikana qatia, na nyinyi mnataka kufanya lile lile kosa ambalo la qatia, mnataka kulirudia tena. Na ndio maana tukasema kwamba la tamsahu al-ukhuwa li ajli al-khata, usifute udugu kwa ajili ya kosa, walakin tamsahu al-khata li ajli al-ukhuwa, lakini futa kosa kwa ajili ya udugu, futa kosa kwa ajili ya udugu. Huyu haifai kufanyaje? Kumkata, tongana naye, utaamiliana naye, lakini huku mkimnasih kama ikiwa hawajafa wale watu, kwamba ipatikane nini? Ipatikane suluhu, ajirudi kwa yale ambayo ameyafanya, ajirudi. Wasulhu khair, sulhu ni khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ala ukhbirukum bi afdali min darajati saimi wassalati wassadaqa, je, ni kuelezeni kwamba bora ya daraja, mtu anapata fadhila na daraja kubwa kuliko kufunga, kuliko kuswali, kuliko kutoa sadaka. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema naam ya Rasulullah, tueleze ni kitu gani hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema islahu dhati bain, kuunganisha dhati bain, watu ambao wamegombana, wa fasadun dhat albain alhaliqa, na watu ambao wamepata ufisadi, wamefanya ufisadi, dhat albain alhaliqa, wenye kunyoa kabisa, wenye kugombanisha, wenye kufarakanisha. Kwa maana hiyo kitendo chenu nyinyi kutaka kumkata yule, itakuwa vile vile na nyinyi mnaingia katika nini? Katika makosa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia usifanye. Walladhina yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Utakuwa na wewe umeingia kule kule. Kwa maana hiyo hufanyi kwa ajili yake, lazima utambue hufanyi kwa kumuunga kwa ajili yake, unafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun, kwamba hiyo ni khairi kwa wale ambao wanafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio wenye kufaulu. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal muflihin.
Haya, nadhani sasa nafasi ya upande wetu. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, kuna swali ulisema kuhusu yule kijana ambaye alikuwa amegombana na mama yake. Ulisema kwamba atafute watu wazima waende wakaongee na mama yake, lakini hao watu wazima ambao yeye alishafanya hivyo, kaenda kutafuta watu wazima, ameenda na mama mtu kamfukuza, yeye afanye nini? Sijui umenifahamu swali langu.
Mtu mzima yenyewe kafukuzwa.
Yaani huyo kijana kaenda na watu wazima, akatafuta mashehe, kaenda nao, lakini kufika wale mashehe wamefukuzwa pamoja na yeye kwa mama yake. Afanye nini huyo kijana? Asalamu alaykum.
Amwombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amlainishe mama yake kifua chake ili aweze kumkubalia. Amwombe Allah arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu Allah ndo mwenye kuzigeuza nyoyo, ya musarrif alqulubi sarrif qalbi ala dinik, absar, yeye ndo musawwir alqulub. Sawa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mwenye muqallib, anazigeuza nyoyo. Kwa maana hiyo urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huna jinsi. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala amkunjulie kifua chake huyo mama yake ambaye amemfukuza, ili aweze kumkubalia maombi yake. Na nadhani ukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atafanya wepesi, maana yake inakuwa haina jinsi tena. Mama ashakufukuza, ashakutoa katika nyumba, ushapeleka mpaka mashehe nao pia wametukanwa, washafukuzwa, ufanyaje? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio makimbilio yetu.
Ataingia vipi kwenye Ramadhani?
Fafirru ila Allah.
Ataingia vipi kwenye Ramadhani wakati mama yake kashamfukuza na yeye inamkereketa hiyo?
Kwenye ataingia, atafunga kama kawaida na kutaka msamaha kwa sababu amemkosea mama yake, kutaka kwa msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aende akariri, asiache manake. Sio kama ndo ashafukuzwa asende tena, aende akaombe msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia, innamal a'malu binniyat. Allah anazijua nyoyo zetu, anazifahamu na nyoyo zetu. Ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yale ambayo yamefichika kuonekana na nini na macho, wama tukhfi sudur, na yale walikuwa ndani ya vifua vyetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu. Kwa maana ni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kurudi kwake tu. Naam. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Sheikh, mimi swali langu, vipi hawa wazee ambao wanawakata vijana ambao wanaenda kuposa kwao, anaenda kuposa kwake, anamkata kisa kutokana na hali ya kimaisha, na anamkubali ambayo mtu mwingine ambayo kutokana na maisha yake mazuri. Vipi hao hawamo kwenye kukata ukoo?
Mmefahamu swali eh? Mmelifahamu? Yaani kijana ameenda kuposa, na haya ndo matatizo ambayo yapo katika jamii zetu, kwamba kijana hana kitu, ameenda ameposa hana chochote, lakini pengine dini anayo, lakini ndo hana nasabu, hana mali, hana cheo serikalini. Ameenda kuposa, amekatazwa, amefukuzwa, pengine hapo wewe huna chochote au vipi? Sasa je, huyu haingii katika kukata kizazi? Huyu haingii katika kukata kizazi, lakini mtu kama huyu, yani baba kama huyu, ni anatakiwa kunasihiwa kwanza. Anatakiwa kunasihiwa na asiangalie tu cheo na mansab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba dini ndo la msingi, kuangalia dini. Hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tunkahul mar'a li arba, kwamba mtu anaolewa kwa mambo manne: lidini hawa, nasabiha, wa jamali hawa, wa hasab au mali. Sawa, kwamba mtu ana nasabu yake, ana cheo, pengine ana mali mzuri, lakini ad-din, dini ndio jambo la kwanza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati dini talibat yadaka, kwamba mchague yule ambaye mwenye dini, mikono yako utapata nini? Itatulia, itapatikana kitulizo. Kwa maana hiyo wazee pia waangalie dini, wasiangalie tu mtu anafanya kazi serikalini ama anafanya wapi anafanya wapi, tuangalie anaswali. Jambo la kwanza angalia huyo anakuja kuposa mtoto wako wa kike anaswali sala tano, khamsa salawat, anaziswali? Kama haziswali usimpe, sababu maaqul. Lakini kama hana pesa au hana, kwa sababu tu kijana ambaye si mweupe pengine ama mweusi, unachagua unataka nywele za singa, unataka nywele za koto, mtihani huu. Huu ni mtihani, si katika mambo ambayo yamewekwa ambayo ya kuangalia. Angalia dini. Angalia dini ndo la kwanza. Liangalia dini. Kwa maana huyu mtu anakuwa hajafanya qatia, lakini si jambo zuri la kuchagua ambaye amekwenda mtu akambagua. Na muhimu mtu awe na dini, basi akiwa na dini ahlan wa sahlan. Naam.
Na
Ustazi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nataka kurudi kule katika kijana yule alokwenda kwao kuomba radhi.
Naam.
Anataka mfano anataka kwenda tena kuomba radhi kwa wazee wake, na Ramadhani imeingia sasa.
Ndiyo.
Yeye mwenyewe kakaa akafikiria mambo yake mengi hayendi, kila anapofanya hayendi, anataka kwenda kurudi kwa wazee wake.
Ndiyo.
Anakaa kila wakati anafikiria afanye nini, na wakati anataka kwenda kwa mzee wake japo kumsalimia Ramadhani akipata chochote ampelekee. Sasa pale kuna ndugu zake pengine watatu. Sasa wale ndugu zake akienda anakuwa anakuza mdomo anaonyesha ile mali. Sasa hapo afanye vipi? Na wakati katika mmoja wake pengine dada yake kashasema atapofariki huyo
Mama mtu.
Huyu mtoto huyu ndugu yake alokosea anataka kwenda kuomba radhi, hayupo katika jamii wala haji mazikoni, sababu huyu anataka kwenda kule kwa wazee wake kuomba radhi, lakini bado
Hili nadhani linafanana na swali la Mahaji pale, lafanana hili.
inafanana, lakini bado
Limefanana, itakuwa kuna mtu kwa sababu ndo kaongeza tu hiyo kutia fitna, manake kutia fitna ndani yake, lakini linafanana. Wajitahidi kutaka sulhu, kurudi kuomba msamaha wazazi, na hakuna jambo baya kama kuwakosea wazazi. Hakuna jambo baya kama kuwakosea wazazi, na kumkosea mzazi, tambua adhabu yake unaanza kuipata hapa hapa duniani. Maisha yako yanakuwa mabaya hapa hapa duniani, unayaona tu mabaya, tabu, dhiki. Ukimkosea mzazi, basi tambua kwamba maisha yako yote yatakuwa ya duni na dhiki, shida, tabu, huna raha. Sasa halahala na wazazi, manake halahala na wazazi.
sasa yeye ndo anapata.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.